Lakini katika haya maeneo ambayo tumepita, tumetembea umbali wa takribani kilomita 81, ikiwa hilo ni ndani ya wilaya ya Tanga, lakini mpaka eneo hili ambalo tunakuja kukabidhi tumeukimbiza huu mwenge takribani kilomita 119. Lakini sambamba na hiyo, kwa siku ya jana mwenge wetu wa uhuru umeweza kupitia jumla ya miradi 7 ambayo ilikuwa ina thamani ya takribani bilioni 2.736. Ni fedha nyingi sana ambazo tumezipata kutoka kwa Daktari Samia Suluhu Hassan akiendelea kuwajali Wanatanga. Lakini katika hiyo miradi 7 tulikuwa tuna miradi 4 ambayo tumeifungua. Tukawa tuna miradi 2 ambayo tumeitembelea na tukawa tuna mradi mmoja ambao umewekewa jiwe la msingi. Na miradi yote, Kiswahili sahihi cha wana CCM huwa wanasema imepita bila kupingwa. Tanga oye! Kwa hiyo naomba nikupe tahadhari dada yangu Zainabu. Vijana hawa ni vijana wa kazi. Kwa kweli utakachokielekeza, ninaomba ujitahidi kutii mapema kabla hawajafika kwenye miradi hiyo. Chanjo za uviko takriban ya wananchi 102. Hii imeongeza idadi ya Wanatanga ambao wanaendelea kujichanja na ugonjwa hili baya la uviko 19. Lakini pamoja na hilo, kulikuwa kuna zoezi la uchangiaji wa damu. Kwa siku ya mkesha tulibahatika kupata takriban ya uniti 14 za damu ambazo wananchi walijitolea wakachanga. Tanga oye! Ndugu Mheshimiwa Mkuu wa wilaya ya Pangani, baada ya hiyo taarifa fupi, ninaomba sasa niingie kwenye itifaki ya kwanza kukukabidhi 6 pamoja na mkufunzi wa kitaifa kwa dada yangu mkuu wa wilaya ya Pangani, dada yangu Zainabu Abdalla. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Zainab Abdalla Isa, mkuu wa wilaya Pangani, nakiri kuupokea Mwenge wa Uhuru ukiwa unawaka, unameremeta na unapendeza. Lakini pia nakiri kuwapokea viongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa wakiongozwa na ndugu Abdalla Kaimu Shaib pamoja na wakimbiza mwenge kimkoa na itifaki ya kitaifa kutoka kwa mkuu wa wilaya Tanga ambaye pia ni mwenyekiti wa madisi wote wa mkoa wa Tanga, Hashim Mgandilwa. Naahidi kwamba nitawatunza wakimbiza mwenge pamoja na mwenge wetu wa uhuru na nitaukabidhi salama kwa mkuu wa wilaya Muheza kesho tarehe 11 mwezi wa 6 2023. Mwenge wa Uhuru unatarajiwa kukimbizwa umbali wa kilomita 114.3 kwenye miradi 9 yenye thamani ya bilioni 1.9. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atusaidie.